Rais TV, Nuru ya Uislamu.
Maulidi haikusomwa wakati wa Mtume wala wakati wa Abubakari wala wakati wa Umar wala wakati wa maimamu wanne, wamekuja nyuma nyuma, karne 700, karne saba, miaka 700 baada ya kufa Mtume, kisha kufa Imam Shafii, ndio iligunduliwa maulidi baraza la nje. Walianza maulidi katika Uislamu ni kundi la Mashia. Katika karne ya tatu Daula Fatimia, kuna swali teka bara Arabu wa Shia, ndio akatunga Maulidi Barzanji na Maulidi Fatima. Hichi kitabu asili yake na bid'a zote katika Uislamu zilitungwa na Mashia.
Ni kwamba tuko katika msikiti wa barabara 20 Buyenzi namba 36 Masjid Shafi, ambapo mashallah tunataka tufaidike kwa muda mchache ujao kuhusu hukumu ya Maulid katika Uislamu. Maana ni suala ambalo linaleta mgongano, siwezi nikasema uadui, mgongano baina ya Waislamu. Kuna wanaodai ni haramu na wanaharamisha moja kwa moja, na kuna wanaodai ya kwamba si haramu, Maulid ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kitu kinajuzu. Kwa hiyo ndio tumeandaliwa debate yetu hii ya leo, ambayo ni ndugu yetu ustadhi wetu Nasor Jamal Majid, samahani, Nasor Majid, ambaye amemwomba Sheikh Fadhil Juma wazungumzie mashallah swala hili ili Waislamu wapate kubainikiwa nini hukumu ya kitu hichi katika dini. Mimi ni mwenyekiti naitwa Ami Ramadhan Ibrahim, ni mwenyekiti upande wa Sheikh Fadhil bin Juma. Ndugu yangu pale ni Abubakar Zubair, naye ni mwenyekiti upande wa ndugu yetu Nasor Majid. Tumewapa dakika 45, saa moja na dakika 45. Bimaana tunataka tuwafahamishe ya kwamba debate yetu tunaitembeza kiustaarabu na kidini, maana sote ni Waislamu, sote lazima tuwe na misingi ya dini na adabu aliyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shuruti ya debate, hukumu ya maulid katika Uislamu, hakuna kwenda kinyume na mada. Tusiwachanganye wasikilizaji. Na sisi wenye viti si kama tuko washabiki, labda niko mwenyekiti wa Sheikh Fadhil ndio niegemee kwa Sheikh Fadhil, ama Sheikh wangu Abubakar yupo kule naye aegemee. Si tutakuwa ni kuwaweka kati. Mwenye akitoka nje ya mada mashallah anarudishwa, mwenye hakujibu analazimishwa ajibu swala kama ilivyotoka.
Naam.
Atakayeanza kuendesha mada yetu ni ndugu yetu, kijana wetu, imamu wetu ama ustadhi wetu Nasor Majid. Atakuwa na dakika 25 za kuogelea kutuonesha kile anachokijua kuhusiana na maulid katika umma wa Kiislamu.
Naam.
Nadhani ningemkaribu mwenyekiti mwenza achukue nafasi na iwe ndio fursa ya kumkaribisha ustadhi wetu Nasor Majid. Naam.
Na bila shaka tumesikia mengi alhamdulillah. Mwenyekiti mwenza, Allah kulipe kheri kwa sababu kule umechunga muda wako, na tusilepeze muda mrefu inshallah. Kwa hivyo namkaribisha ustadhi wangu pia mwalimu wangu inshallah, ili afidishe umma ya kwamba je, maulidi hukumu yake ni nini katika dini ya Uislamu? Kwa sababu ni majuzi tu inshallah tulishuhudia sehemu tofauti, sio tu Burundi hapa, sehemu tofauti wanasherehekea jambo hilo, huenda wana ushahidi, aidha wameghafilika, basi Mwenyezi Mungu awaoneshe haki ili wafuate inshallah. Kwa hivyo nurahibuka Sheikh, khudhul makan inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin wan nushur. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mwanzo nitaanza kusema kwamba haki katika mada hii Angelianza mwenzangu Fadhili katika kuzungumza haya. Kwa nini? Kwa kuwa asili ya ibada ni haramu. Asili za ibada zote hazikuwagi, isipokuwa ibada yoyote ambayo itafanyiwa lazima iletewe dalili. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, kama asili ya ibada haikuwagi isipokuwa iletewe dalili, yule anayefanya ibada ndiyo anaweza kuombwa dalili. Ima yule ambaye anayekataa kuwa hii ibada haikuwagi hawezi akaombwa dalili. Haya ni mwanzo tu nitaweka wazi. Yaani mimi nakataa kuwa ihtifal ama mkusanyiko wa watu kwa kusherehekea maulidi sio katika dini. Nakataa. Sitaombwa dalili kwa nini unakataa. Wewe unaifanya utasema mimi naifanya kwa kuwa iko fasi fulani na fasi fulani. Ili nadhani linaeleweka jambo la kwanza. Jambo la pili, bila ya shaka dini yetu ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliikamilisha kiasi ya kwamba mimi na wewe tunakubali kuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hakufa isipokuwa kheri zote alituonesha, hakufa isipokuwa shari zote alitukataza. Sasa endapo mimi nakwambia hili mtume hakulionesha, na kama ni kheri mtume angelionesha, basi wewe ambaye unayelifanya ungelikuwa wa kwanza kunionesha kwa nini unalifanya. Ama ilmu yangu ni ndogo, sijajua wewe uliyatoa wapi, labda mtume aliyafanya. Jambo la tatu ndugu zangu Waislamu ni kwamba, jambo la pili, mimi na wewe tunakubali kuwa dini yetu imekamilika. Mtume alikufa, kheri zote katuonesha na shari zote katuweka mbali nazo. Yaani hakuna kheri isipokuwa mtume alionesha na hakuna shari isipokuwa mtume alikataza. Kama hiki kitendo ni kheri alafu mtume hakukionesha, hakuna kheri yoyote ya kitendo hicho. Basi huenda mimi elimu yangu ni ndogo, kunaweza kukawa nafasi mtume alionesha hii kheri, mimi sipajui. Ingelikuwa haki wewe wa mwanzo unayekifanya ndo nioneshe. Jambo la tatu, ndugu zangu Waislamu, sote tunaamini kuwa Qur'ani ni kitabu cha Allah na ndani yake hamna aya yoyote ya upungufu. Yaani hakuna upungufu wa aya. Hakuna aya yenye haimo ndani ya Qur'ani tunayoisoma. Aya zote ziko. Pamoja na kuwa kuna nasikh na mansukh, kuna aya ambazo hukumu yake inatumika lakini hazisomi na haziandikwi. Hizi aya zinajulikana. Qur'ani mwanzo mpaka mwisho tunakubali iliteremka mtume yuko hai. Hakuna Qur'ani iliteremka baada ya mtume kufa. Kila Muislamu katika itikadi yake anaamini kuwa hakuna aya iliyoteremka isipokuwa mtume aliwafunza maswahaba. Basi kama kuna aya iliyoteremka ndani ya Qur'ani mtume akawafunza maswahaba kuwa aya hii inakusudiwa ni kusherehekea kuzaliwa kwangu, pamoja na kuwa mimi sikuyafanya, ni yeye ambaye anayafanya haya ndo atatuonesha. Kinyume na hayo, masahaba radhiyallahu anhum katika kitabu Suwaru min Hayati Sahaba juzu lake la 3 karatasi yake ya 52, kisa cha mmoja miongoni mwa masahaba Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu anhu.
Huyu sahaba anasema kuwa hakuna aya iliyoteremka ndani ya Qur'ani isipokuwa nimejua imemteremkia nani, imeteremka kwa nini, na imeteremka wakati gani, na imeteremkia wapi. Huyu anaijua Qur'ani aya ya mwanzo mpaka ya mwisho kwa hizi misingi, kwa haya mambo manne. Yaani anajua imeteremkia nani, wapi, kwa nini na imeteremka wakati gani. Yaani tusisahau kuwa huyu ndiye yule sahaba ambaye Mtume kamshika mkichwa akamwambia kuwa, akamwomba Allah, Allah mpe elimu ya Qur'ani, waalimuhu ta'wila, na mfunze tafsiri ya Qur'ani. Kama kitendo hichi cha kukusanyika kwa maulidi, huyu aliyeijua Qur'ani mwanzo mpaka mwisho sababu ya aya zote, aliwahi kutafsiri aya yoyote ile ndani ya Qur'ani kuwa inakusudia ihtifali ya maulid, ni mimi ndiye nitaomba hiyo dalili. Ndugu zangu Waislamu, kama kuna sehemu yoyote Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walifanya hiki kitendo, mimi sikifahamu, nitaomba mwanzo jikioneshwe walifanyaga hapa wakafanya hivi gisi sisi tunafanya, basi hiki kitendo na mimi nitakifanya mwaka ujao. Kama itafikia hali nitaoneshwa Mtume aliyafanya na masahaba. Kwa nini? Anasema Mwenyezi Mungu, wasabiquna alawwaluna minal muhajirina wal ansari walladhina tabauhum, na wale waliotangulia mwanzo katika muhajirina, masahaba wa Maka, wal ansar, masahaba wa Madina, walladhina tabauhum, na wale waliowafata, yani hawa waliowafata watapata ujira wa yale ya kuwafata wale masahaba. Kama mimi nitabainikiwa kuwa kuna sahaba yoyote alifanya ihtifali ya maulid, basi mimi nitaifanya kwa kuwa Mtume Mwenyezi Mungu katusifu na kasifu watu waliowafata masahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abada, nimekuachieni mambo ambayo mkishikamana nayo hamtopotea milele. Akasema kitabu Allah wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna zangu. Niko tayari Muislamu kama utanionesha wapi Mwenyezi Mungu ama mtume amefanya hiki ama kakiashiria. Pointi nyingine, yani pointi ya nne, kama hiki kitendo ni kheri, tunakubaliana sote hiki kitendo cha kukusanyika kwa ajili ya kusherehekea kuzaliwa kwa mtume ni kheri, tunakubaliana kama ni kheri, alafu mtume hakutufunza nayo, manake mtume atufanyia khiana katika ujumbe wake, atufanyia roho mbaya. Kwa nini hakutufunza nayo? Na sote tunaijua historia ya mtume, alhamdulillah, alipokuwa kwenye mlima wa Arafa anasimama, aliwauliza maswahaba, je, nimefikisha ujumbe? Wakamwambia ndiyo. Akaelekea Allah akasema, Allahumma shahad qad ballaghtu risala, Mwenyezi Mungu shuhudia nimefikisha ujumbe wako. Kama hiki kitendo ni cha kheri, alafu mtume hakutufikishia nacho, basi alitufanyia roho mbaya, alitufanyia khiana, hakutuonesha kingine jambo la kheri. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu anasema kwamba Mtume alitutolea mawaidha ambayo ilitugonga moyo, machozi yakatoka. Tukasema haya mawaidha Mtume anatuaka. Tukamwambia Rasulullah tuusie. Mtume akasema, na kusieni ucha Mungu na kusikia na kutii, hata kama atakayewaamrisha atakuwa ni mtumwa kutoka Habash. Ni juu yenu kufata sunna zangu na sunna za makhalifa watakaokuja baada yangu. Khalifa ni mtu anayekuja baada.
Shikamaneni na hizo sunna kwa meno ya magego. Ole wenu na mambo ya kuanzisha. Kila cha kuanzisha ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu, na kila upotevu mafikio yake ni motoni. Kama kuna umoja katika makhalifa hawa wanne aliyeikaa katika kikao cha kukusanyika, eti anakusanyika kwa kusherehekea mazao ya Mtume, ukinipa mwaka kesho na mimi naikaa kwenye kikao cha mazao ya Mtume. Kama kuna sahaba hao wanne wenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuwa ni makhulafa, hadithun ingine ambayo ni muttafaqun alaihi ilitolewa na Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ukhalifa baada yangu ni miaka 30, alafu baada yake ni ufalme. Miaka 30 hizi baada ya Mtume kufa, kama kuna sahaba aliyefanya hiki kikao fasi yoyote, lakini hichi tunachokifanya sisi eti kikao cha kusherehekea mazao ya Mtume, kama kuna khalifa hata umoja aliyeyafanya haya, ukinionyesha mwaka kesho na mimi naikaa kwenye kikao cha kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume. Makhalifa wanne. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairun nasi qarni, khairun nasi qarni, watu waliokuwa bora ni karne yangu. Thumma alladhina yalunahum, thumma alladhina yalunahum, kisha karne ya kuifuatia, kisha karne ya kuifuatia. Mtume akazungumzia karne tatu, miaka 300, karne yake, karne ya kufuatia na karne ya kufuatia. Kama maulidi, sherehe ya kusherehekea maulidi ilianza muhizi karne tatu baada ya Mtume kufa, basi na mimi mwaka kesho nitaikaa kwenye kikao cha kusherehekea maulidi. Kama kilianza mwile karne tatu ya Mtume alisema ni karne bora. Yaani tulianzia wapi? Kwa Mtume yuko hai, nikipata huko nakubali. Mtume akafa miaka 30 baada yake, hadithi iko inatuambia mambo ya wale tuyachukue, sawa? Basi tunaregeza miaka 300 baada yake mpaka mkarne ya tatu. Kama kuna yeyote aliyesherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama kuna yeyote aliyesherehekea hii sherehe katika karne hizo tatu, hapa nakubali mimi kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume. Ndugu zangu Waislamu, hichi kitendo pamoja na yanayofanyiwa ndani yake siyo mada yetu. Mada tunayozungukia ni hukumu ya hiki kitendo, na hukumu ya kitu lazima iwe na misingi ya Qur'ani na Sunna. Ikikosa misingi ya Qur'ani na Sunna, hichi kitendo kinatupwa pembeni. Hadithi ya Aisha rawahu Muslim, anasema Aisha radhiallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Na katika upokezi wa Bukhari, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, atakayetenda kitendo ambacho hiki kitendo siyo katika dini yetu, fahuwa rad, kitachukuliwa kinatupa pembeni. Akasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu. Faman ibtagha ghaira alislami dina falan yuqbala minhu, atakayetafuta kinyume na Uislamu sheria nyingine, Yani dini nyingine kinyume na Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa kitendo chake. Pamoja na matendo ambayo utakusudia kuwa ni mazuri, yakienda nje ya misingi ya dini utaangukia katika aya Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu habaa manthura, watatujia na matendo yao walioyatenda tutayajalia kuwa ni vumbi yenye kupeperuka. Pamoja na kuwa watakuwa wametegemea kuwa yale matendo walioyafanya ni mazuri. Hoja yoyote ile inaweza ikawa, ndugu zangu Waislamu, tunasoma Qur'ani ndani ya maulidi, tunamsalia mtume ndani ya maulidi, tunaifanyia msikitini maulidi, tunatawadha tukifanya maulidi. Yote haya ndiyo ni kheri, lakini kheri kama haimo ndani ya misingi ya dini ni shari, kwa kuwa kila kheri na nafasi yake. Maziwa si matamu Waislamu? Maziwa si matamu? Ukiyaweka mpo ya mtoto ili uyanywe, utakunywa kweli?
Allah, haiwezekani.
Pamoja na kuwa maziwa ni matamu, Qur'ani tukufu ukiisoma unapata thawabu. Ukienda kuisomea chooni unapata dhambi, sio nafasi yake. Kwa hiyo kila kitu kina nafasi yake, na ndani ya dini ukitaka kufanya chochote kile, kama hakimo ndani ya misingi ya dini hakina uwezo. Amenukuu Sheikh Ibn Jauziya katika kitabu chake Talbisu Iblis, karatasi yake ya 19, athari ya sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Alikuwa ameshazeeka, akasikia watu wako nje. Akajiwa na mtu nje, akamgongea akamwambia, sahaba wa Mtume, kuna vitu wanafanya msikitini, watu wanaikaa msikitini, alafu mmoja anasema kabiru, watu wanasema Allahu akbar, Allahu akbar, sabihu, wengine wanasema subhanallah, subhanallah. Akatoka kwake akaja msikitini akawafukuza wote, akamwambia hili jambo mnalifanya wakati wa Mtume alikuwa. Kusema Allahu akbar ni makosa, kusema subhanallah ni makosa, lakini kile kitendo alichokifanya kusanyika msikitini kwa kuyafanya haya hakiwa wakati wa Mtume. Imam Malik rahimahullah anasema kwamba kitu ambacho hakikukuaga dini wakati wa Mtume, huyu wakati wetu hakiwezi kikawa dini. Na ndo yule ambaye yumo katika zile karne tatu zenye Mtume alisemaga hizi karne ni bora. Yeye anasema sasa kitu kama hakikuwaga wakati wa Mtume kuwa ni dini, basi huu wakati wetu hakiwezi kikawa dini. Kama ule alikuwa mzile karne tatu bora, vipi mimi na wewe ambao tuko mkarne ya 14 itakuwaje dini? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, bila shaka mimi siwezi nikatoa dalili, kwa kuwa nikisema nitafute hadithi inakataza maulidi ndani ya dini sitoipata, kwa kuwa maulidi ilikuja Mtume akuwagi. Nimeeleweka? Lakini yaani ukiniomba hadithi yenye nasema maulidi haramu haitakuwaga mpaka siku ya kiyama, kwa kuwa wakati wa Mtume maulidi haikukuwaga. Ukiniomba aya yenye nasema maulidi ni haramu, hurimat alaikum alihtifalu bil maulid, haitokuwaga mpaka siku ya kiyama, kwa kuwa Qurani nzima iliteremkaga na maulidi haikuwagi. Laiti kwamba Qurani ingeteremkaga na maulidi iko ndio tungepata hukumu, lakini maulidi ilikuja Qurani shagaisha, Mtume ashaga kufa. Hii hukumu itatoka wapi? Yaani ukiniomba mimi dalili nitashindwa kukupa. Takwambia tu hiki kitu hakikuwaji. Wewe ambaye unakifanya utaniambia hiki kitu kinakwaga wapi? Ukinionyesha kwenye kiko, insha Allah dini yetu ni dini nzuri sana. Nikiona dalili, sisi hatuingii katika jambo isipokuwa kwa dalili, na hatutoki katika jambo isipokuwa hivyo hivyo kwa dalili. Ukinipa dalili ambayo hii ni dalili inakubaliwa na sheria, basi mimi nitaifuata. Lakini kinyume na hayo, tutatembelea usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alisema kwamba iyyakum wa muhdathatul umur.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tena Mtume akatuhusia, faman asha minkum Fasayara ikhtilafan kathira, atakaishi miongoni mwenu ataona tofauti nyingi sana. Hizi tunaona tofauti, tunazionaga tofauti ziko nyingi. Mtume akatuhusia, faman asha minkum, atakaishi miongoni mwenu fasayara ikhtilafan kathira, ataona tofauti nyingi. Tufanye nini? Alaikum bisunnati, fateni sunna zangu, wa sunnatul khulafa rashidin, na sunna za makhalifa wema. Sawa. Sasa ndugu zangu, kama mtume atuambia ikhtilafu tukiziona tufate sunna, basi mimi nioneshe ihtifali ya maulidi katika sunna niifate. Nioneshe ihtifali ya maulidi katika sunna nifanye nini? Niifate. Na kama haimo katika sunna, basi hii ni katika wasiwasi shaitani, nitaachana nayo. Nitaachana nayo. Usia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithun sahih, kwa kumalizia kutokana na muda, hadithun ya Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innal halala bayyin wa innal harama bayyin, halali ziko wazi na haramu iko wazi. Na baina ya halali na haramu kuna mambo yenye yanafanana fanana, ni halali ni haramu, ni halali ni haramu. Mtume akasema la ya'lamuhunna kathiru minan nasi, watu wengi hawayajui haya. Famanitaka shubuhati, atakayeacha haya akajiepusha nayo, faqad istabra lidinihi wa irdihi, atakuwa ameokoa dini yake na heshima yake. Waman waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram, na atakayeanguka katika haya mambo yanafanya halali haramu, halali haramu. Katika maulidi kuna dalili zinatumiaga. Katika maulidi kuna mazuri na mabaya. Sisi tunafanya yale mazuri, hatufanyi mabaya. Amuoni kama inachanganyika. Mimi nakunywa maji mchupa primusi, ikae pale barabarani pale vile 030 kule kabare, utie chupa primusi weke maji alafu ukunywe. Watakuona watasema ulikunywa nini? Pombe. Faman waqa fil haram wa faman waqa fi shubuhati waqa fil haram. Wewe unasema katika maulidi kuna mazuri na mabaya, hata ufanye yale mazuri mwatakuona atasema ulifanya na yale mabaya. Mtume akasema faman waqa fi shubuhati waqa fil haram, ukianguka katika hizi shubha utakuwa umeanguka katika haramu. Billahi tawfiq. Salamu alaykum wa rahmatullahi.
Assalamu warahmatullah. Barakallahu laka Sheikh. Naam, ndugu Waislamu, pasina kwenda mbali tumesikia alhamdulillah ameheshimu muda, kabakiza kama dakika mbili tu. Maana yake anafanya kabisa uadilifu. Allah kulipe kheri Sheikh wangu. Kwa kweli Sheikh ambaye alikuja kumtembelea Mheshimiwa Imam Fadhil Juma, ni kwamba kwanza aliomba yeye Sheikh ndo angekuwa wa kwanza kuzungumza, lakini kwa sababu alhamdulillah hakukataa kuzungumza, alikuja na hoja za kwamba maulidi wapi imeruhusiwa, lakini alhamdulillah nadhani alimfuata vizuri, bado yuko pale pale tu madai yake, na kamalizia katika hadithi 40 Nawawi kitabu cho, alhamdulillah, Allah kulipe khairi, na katoa baadhi za aya na hadithi zingine mashallah, kwa kuonesha kwamba maulidi sijui hukumu yake na kadhalika. Ndugu